Tatizo la sukari ni tatizo kubwa sana na linasumbua watu wengi. Na unapokuwa na sukari, maana yake kwamba kongosho yako imefeli na haina uwezo wa kujitengenezea insulin yenyewe ili iweze kubalance viwango vya sukari. Na maana yake unajikuta kwamba sukari yako inakuwa ipo juu mara kwa mara, ama anakuwa na sukari ya kushuka. Lakini wengi wanakuwa na tatizo la sukari ya kupanda. Pindi sukari yako inapopanda inapofika 16 mpaka 20, lakini itakapofika 30 na kuendelea, maana yake lazima utachomwa sindano za insulin kwa ajili ya kuweza kuipa nguvu kongosho yako ili iweze kutoa insulin ya kutosha na kuweza kubalance viwango vya sukari. Lakini kongosho yenyewe inahitajika kwamba iweze kutengeneza hiyo insulin ili iweze kuipa mwili insulin iweze kuipa mwili na uweze kupata nguvu, lakini pia viwango vyako vya sukari katika upande wa damu viweze kubalance na viweze kukaa katika hali ya kawaida. Sasa kama kongosho yako imefeli na wewe ni mmojawapo, acha leo nikupatie tiba iliyokuwepo nzuri kwa ajili ya kuweza kutibu changamoto hiyo ya sukari ama kwa ajili ya kutibu changamoto hiyo ya kongosho ili uweze kujitolea insulin yenyewe na uweze kubalance viwango vyako vya sukari. Naomba nisikize vizuri, nisikize kwa makini kwa sababu dawa nitakayokutajia ama nitakayokueleza maana yake ni dawa nzuri na yenye kuweza kumaliza changamoto yako. Kumbuka kwamba sukari type 2 inatibika. Sukari type 2 inatibika na unakuwa vizuri kabisa. Kama wewe ni mmojawapo na changamoto ya kongosho kuwa imefeli, basi tafuta magome ya zambarau, tafuta mti aloe vera. Chukua aloe vera, chukua yale majani yake ya aloe vera, kata katikati ile layer yake. Ukisha kata kati ile layer ya aloe vera, utachanganya pamoja na magome ya mzambarau, kisha utachemsha. Ukishachemsha hakikisha unapata lita moja. Lita moja hiyo tumia nusu asubuhi, nusu jioni. Yaani kwa siku tumia lita moja, lakini asubuhi nusu na jioni nusu. Hapo tumia kwa muda wa siku 7 mpaka siku 14. Utaweza kuona hali nzuri sana katika upande wa sukari yako, kwa sababu inaenda kupambana na kongosho ili iweze kutoa insulin vizuri, lakini pia inatibu ile kongosho ili iweze kukaa sawa na yenyewe iwe inaendelea kujitengenezea insulin yake vizuri ili kuweza kubalance viwango vya sukari. Chukua hii tiba, ni nzuri sana kwa upande wako. Na imani kwamba wewe mwenye sukari type 2 hii itakusaidia sana. Lakini pia kama utashindwa kuandaa dawa hiyo, lakini hiyo ni kama huduma ya kwanza. Lakini kama utahitaji dawa iliyokamilika iliyokuwa ipo tayari, basi nitafute niweze kukupatia tiba iliyoweza kukamilika. Dawa zipo kwa tatizo lolote lile, hasa tatizo la sukari na matatizo mengineyo. Hiyo unapata dawa na changamoto zako zinakwisha. Dawa ipo popote ulipo, unapatiwa dawa popote ulipo, unatumiwa dawa. Dawa hizi zimeandaliwa katika viwango vizuri vya kuweza kutibu sukari yako, yani kuweza kutibu kongosho ili iweze kujitolea insulin katika upande wa sukari yako. Na mimi ni mtaalamu wako ninayekushauri kila siku kuhusiana na swala la tiba. Kama utahitaji kuweza kunitafuta wapi nilipo ama unahitaji dawa, basi unaweza ukachukua namba zangu ili tuweze kuwasiliana na uweze kupata tiba hiyo. Namba zangu ni jumlisha 255 752 16 38 38. Nikutakie siku njema, nikutakie kila la heri. Usisahau kunifollow, nitakufollow back. Like, comment, share. Acha swali lako katika comment section, nitakujibu vizuri tena ipasavyo kabisa. Nikutakie siku njema, nikutakie kila la heri. Asante sana.